La takhda'anna limakhluqin ala tama'in, usijaribu kumnyenyekea mwanadamu mwenzako juu ya tamaa uliyokuwa nayo mwenyewe. Vipi? Yaani imefikia mahala mtu anakwenda kumnyenyekea kiumbe mwenzake kisa ana fedha, kisa ana mali, anamuamrisha afanye lolote la kumuasi Allah jalla fi'ula, kwa sababu tu atakapokuwa anamuasi Allah jalla fi'ula, na yeye anapewa riziki na yule jamaa, na yeye anapewa kitu na yule jamaa. Mambo anayoyafanya sio sahihi. Mtu anakwambia bwana, ni kweli wajua sasa hivi kazi hakuna, lakini bwana kuna kazi ambayo nataka nikupe. Kazi hiyo bwana, tukiifanikisha nina imani insha Allah mambo yatakuwa mazuri. Haya, kazi gani mzee? Kazi ambayo ninayoitaka mimi ni ya kupeleka pombe Sudani. Je, utakuwa tayari? Kuna madereva wengi Sheikh wanabeba makontena ya pombe kutoka poti Sheikh. Na mtu ukimuuliza Sheikh, kwa nini unafanya hivi bwana? Anayetoa riziki ni Allah, kwa nini usikatae riziki ya haramu? Anakwambia ndugu yangu nina watoto Sheikh, ndugu yangu nina mke Sheikh, Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo anajua bwana, atakwenda kunihukumu. Kweli Mwenyezi Mungu anajua, na moto unakusubiria yaumul qiyama. Usijaribu kumnyenyekea kiumbe mwenzako kwa kumuasi Allah au kwa sababu ya riziki au kwa sababu ya tamaa uliyokuwa nayo. Fa inna dhalika wahnun minka fi dini, hakika ya kufanya hivyo ndiyo udhaifu wako katika dini. Ukimwona mtu anafanya kazi haramu kwa sababu ya pesa, huo ni udhaifu wake katika dini. Bwana shekhe, maisha magumu bwana. Mimi nasikia ukiweka miraa shekhe inakwenda kama mtihani shekhe. Sasa hii biashara bwana lazima niifanye bwana. Mwenyezi Mungu bwana ni mwingi wa huruma, mwenye kusamehe. Inna Allaha shadidul iqab, Mwenyezi Mungu ni mkali wa kuadhibu shekhe. Usitafute wepesi wa riziki ukamuasi Allah jalla fi'ala. Kwa hiyo ukifanya hivyo, anasema fa inna dhalika wahnun minka fi dini, hakika ya kufanya hivyo ndiyo udhaifu wako katika dini. Wastarziqillaha mimma fi khazainihi, muombe Mwenyezi Mungu riziki ambayo ipo kwenye hazina yake. Fa innama al-amru baina al-kafi wan-nuni, hakika si vinginevyo jambo la Allah lipo baina ya kafu na nuni, ni kusema tu kun fayakun, kuwa linakuwa. Bas, acha kufanya mambo ambayo sio mazuri.